Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na darasa letu la kuzungumzia nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni ruknul ihsan, tukiwa tumezungumzia kuhusu maana ya ihsan na tauba, ambapo kwamba ndio daraja ya kwanza ya kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukazungumzia na vipi kuleta tauba na sharti zake, tukaangazia maadui wanne wa mwanadamu: shaitani, dunia, nafsi na hawa. Baada ya kumaliza na kuelezea vipi kukabiliana na maadui wanne hawa, leo tuzungumza kuhusu hifdhul jawarih, kuhusu kuhifadhi viungo vya mwanadamu, aljawarih. Alhabib Abubakar asema tutlaqu lafdhatu aljawarihi ala al-a'dha'i as-sab'a, hutaliqiwa, yani neno la aljawarih hukusudiwa viungo visaba, wa hiya navyo as-sam'u, masikizi, wa adatuhu al-udhunu, na kifaa chake ambacho kwamba kupitia tusikiza kupitia ni masikio. Albasaru, kuona, wa adatuhu al-ain, na kifaa chake ni jicho. Alkalamu, maneno, wa adatuhu al-lisan, na kifaa chake ni ulimi. Albatshu, kupiga, wa adatuhu al-yad, na kifaa chake ni mkono. Alharakatu, kutaharak, kumove, wa adatuha arrijlu, na kifaa chake ni mguu. Kisha albatnu wal am'a, matumbo. Alfarju ni tupu ama al-a'dha at-tanasuliya. Hivi vifaa viungo visaba vahitaji kuhifadhiwa. Kwa nini vahitaji kuhifadhiwa? Kwa sababu hivi ndivyo venye nafsi hawa maadui wanne hutaka kuviharakisha hivi viungo visaba, ndio vimuasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi viungo visaba ndio vaitikia mwito wa shetani, vaitikia mwito wa dunia, vaitikia mwito wa nafsi, vaitikia mwito wa hawa. Yani wao ndo wana implement whatever nafsi wants, whatever shaitan wants, whatever dunia or hawa. Vitu hivi maadui wanne hawa wakitaka kitu hufanya kupitia viungo hivi visaba. Asema Alhabib, dawabitu adati sama, vitu vya kufunga na kuhifadhi kifaa cha kusikilia nacho, cha kusikizia nacho ni masikio. Ni kitu gani ambacho kwamba tukitumia tutaweza kuhifadhi masikio kutokamana na kumtii ama kutii maadui wetu wanne na kutomaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasema ni yajibu ala almuridi, yatakikana kwa yule mwenye kutaka kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yadbita adata sam'ihi fi alkhalwati wal ijtima', ahifadhi masikizi yake katika akiwa peke yake pamoja peke yake kando chembe, au akiwa na watu, aidha yuko peke yake au yuko na watu. Fala yad'uha fi ma lam tukhlaq lah, asiweke yale masikizi kwa jambo ambalo kwamba halikuumbiwa. Masikizi yangu mimi na wewe yameumbiwa kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yameumbiwa kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yameumbiwa kusikiza maneno ya kheri, yameumbiwa kusikiza kupata kufahamu, yameumbiwa mambo ya kheri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumbia. Sisi hatufai kutumia na kuziweka katika mambo ambayo kwamba hayakukusudiwa. Asema al-udhunu wal-udhunu, na masikio, ni amanatul mar'i, ni amana Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia amana juu ya mtu, fima yasma, katika kile tutakachokisikiza ni amana Mola ametupatia, ataka tusitumie katika njia ya khair. Sasa sisi tutakuwa ni masul mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amana kama hii hatukuihifadhi. Asema wa wasailu sam'i, na njia za kusikiliza ni al-insat wat-tanassut. Atazieleza zote mbili hizi. Asema wa huwa ala qismain, hii insat na tanassut ni viko vigawanyo viwili, mamduh au madhmum, venye kusifiwa kwa njia ya kheri na venye Kutusiwa kwa njia ya ubaya. Al-insat al-madhmum ni ipi? Al-insat al-madhmum, kusikiza ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameutweza ama ameusifu kwa sifa mbaya, asema ni takallufu samt. Insat isotakikana, sote tunafaa tusikize, yani inayotakikana kwa mwanadamu ni asikilize, ategee sikio kukiwa mazungumzo yanazungumzwa, asiwe ni mwepesi kutaka kuzungumza. Asema insat ina ambapo kwamba si nzuri ni takallufu samt, kujilazimisha kunyamaza. Si kwamba utakunyamaza, lakini wajilazimisha kunyamaza. Wakafu alharaka, na kuzuia kutotaharak, to not move, raghbatan, kusudio nini? Umejilazimisha kunyamaza, ukazuia viwiliwili vyako kuto move. Kwa sababu gani? Kwa sababu wataka fi samai amrin muharramin au makruh, ili usikie jambo muharram la haramu au la makruh. Yani wewe hukujizuia kwa ajili ya utakusikia vizuri Qur'ani ikisomwa, hukujizuia kwa ajili utasikia mtu shekhe, ukiwa watu wana watch movie ama kitu chochote, anainua sauti kwa hali ya juu. Mtu akizungumza na yeye kando tu, nyamaza, tutakusikie, nyamaza, news hizo habari za hii saa 3 kamili tutakusikia news, nyamaza. Watu wote wananyamazishwa. Anajilazimisha kusikiza vizuri na kunyamaza na kutotaharak kwa sababu ya kusikiza kitu. Sasa inayotusiwa ni kwamba kusikiza kitu kisofaa, muharram au makruh. At-tanassut au at-tasannut al-madhmum. At-tasannut ni nini? Asema ni tatabbu al-akharina, kuwafuata fuatilizia wengine, haithu takallamu, katika wale mambo ambayo kwamba wanazungumza ama wakati wote watakapozungumza, wajtamau ama wakakusanyika, linaqli kalamihim, ili wafuatilia mazungumzo yao, wasikiza mazungumzo yao. Sababu nini? Wataka kugurisha, kuchukua maneno yao kuyapeleka kwengine, kuyasambaza kwengine. Wa maarifati fahwahu, na kutambua wanazungumza kuhusu nini. Wa kila al-amrayn, na mambo yote mawili, kusikiza, kujilazimisha kunyamaza, yani kusikiza au kufuatilia habari za watu. Haya mambo yote mawili ni haramu. Kwa nini? Haramun ala almuslimi, ni haramu juu ya Muislamu. Wa qadihun fi adalatihi, na inaathiri katika na inatia doa uadilifu wake na tabia zake. Sema nao ni sampuli katika sampuli ya kufanyaje, ya tajassus, kuspy, ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika Qur'ani yake akisema, wala tajassasu, na msidadisiane. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kutoka Sayyidina Abbas asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tasammaa haditha qaumin, yeyote ambaye kwamba atasikiliza kwa lazima, yani sio man sami'a haditha qaum, sio mpita njiani ukasikia, la, man tasammaa ay qasada as-sam'a, anayesikiliza na kutaka kusikiliza na kupeleka sikio lake ili kusikia haditha qaumin, maneno ya watu, wa hum lahu karihuna, hali ya kwamba wao hawapendi, wanachukia. Asema subba fi udhunaihi al-anuku yawm al-qiyama, huyo mtu kutatiwa ndani ya masikizi yake, kutamiminwa ndani ya masikizi yake risasi za moto siku ya Kiyama. Nini maana kusikiza maneno ya watu, watu hawapendi? Utaona mtu amesimama na mtu kando wanazungumza, atajileta, tabia hii iko, atajileta, atakusikiza. Sheikh anjileta ankusalimia, tayeb, sho salimia, marhaba, shukran, jazakallah khairan. Atasimama asikize wanazungumza nini, ama kando na kudadisiana, yani mtu kusikiza bila kuonekana. Kuna mtu yeye watu wanakwenda kando kuzungumza, yeye atakuja karibu yao akae asikize maneno yao. Yote haya ni haramu. Masikizo yako ni amana, ni tukufu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekupatia ni amana ya hifadhi, yasiwe yatasikiza maneno ambayo kwamba hayatakikaniwi, yasiwe yatatumika katika namna ambayo kwamba haitakikaniki. Katika maasi ya udhun, asema Habib, ni kusikiza wale ambao kwamba wanazungumzia mambo ya uchafu, fisq na mujun, khalaa, mambo ambayo kwamba ni ya uchafu, mambo ya kuzungumza kuhusu tupu za wanawake, mambo ambayo kwamba ni ya uchafu, na kusikiza nyimbo chafu chafu. Haya yote ambayo kwamba na yale ambayo kwamba yanaonyeshwa katika media, ma'rudh al-i'lam al-mutanawwi' masmu'an wa mar'iyan, yale ambayo kwamba yanaonyeshwa katika media za kusikia na za kuona, Katika kama ni filamu, kama ni maneno machafu, yote haya kusikiliza ni haramu, ni maasiya, unachafua masikizo yako. Bali sio unachafua masikizo yako, haya masikio ni njia ya moja katika njia ambayo kwamba mambo machafu ambayo kwamba hawa maanake hawa maadui wanne wakituma habari zao hutuma kupitia moja katika tundu za mwanadamu, masikizi, macho, mdomo, ma ila dhalika. Wakituma zinakwenda kwenye moyo, katika moyo sasa kunachafuka, ule moyo hauwi msafi tena. Sasa kwahitajika mwanadamu ajiepushe na maasi kama haya ili asifikishe uchafu ndani ya moyo wake. Asema katika maasi ya masikio ni kusikiliza mtu hizi social media, mazungumzo ambayo kwamba yanazungumzwa ndani ya social media sio na maana. Mtu ama kusikiza mazungumzo ambayo kwamba ni ya uchafu, awe atapunguza sauti taratibu akiwa yuko mbele ya ustadhi, mbele ya babake, mbele ya watu. Utaona mtu anasikizisha, anasikia taratibu kitu, maana ana low down sauti ya jambo ama ile ambayo kwamba anasikia. Kwa sababu gani? Hataki wale walio karibu yake wamsikie. Kwa nini? Kwa sababu ajua ni makosa. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, wal ithmu ma haka fi sadrika, dhambi yani utakujua kuna shaka hii makosa ama si makosa, angalia katika moyo wako, katika kifua chako, ili jambo kifua chako kimekubali vipi. Mtume atuambia wal ithmu, dhambi ni ma haka fi sadrika, ni kile ambacho kwamba kine kutia wasiwasi katika moyo wako. Wakarihta, na ukachukia, an yattali'a an-nasu alayka, kwamba ukachukia watu wasije wakakuona ukifanya kile kitu. Kama ni kusikiza uchafu, waogopa, hutaki watu wakuone, waangalia mambo ya uchafu, hutaki watu wakuone. Hayo yote ili ujue kwamba hichi kitu ni dhambi, ni kitu ambacho kwamba wewe nafsi yako haijakubali. Pili, hutaki mtu akuone ukikifanya. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia Alhabib amekataza sana na akawa mkali katika kukemea kuhusu mtu ambaye kwamba atakayewasikiza mwadhini akiadhini, alafu asiwe ni mwenye kusikiliza na asiwe ni mwenye kumuitikia mwadhini. Na haya ni mambo kwamba yapo. Tunaona mtu anaangalia sinema, anaangalia habari, anaangalia movie, adhana kunaadhiniwa, hakuna hata nafasi ya kushukisha ama kupunguza ile sauti. Mtu anasikiza nyimbo chafu chafu, hakuna namna hata ya kupunguza ile sauti. La, adhana, haki yetu juu ya adhana ni kwamba ikiadhiniwa ni lazima sisi tufanyeje? Tuitikie na tujibu baada ya mwadhini. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sami'a an-nidaa wa lam yujib, yule kwamba atakasikia mwadhini na asiitikie, subba fi udhunihi al-aniku yawm al-qiyama, pia naye atamiminiwa risasi za moto katika masikizi yake siku ya Kiyama. Kwa hivyo tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie salama, atupatie na afya, tuepushe na kila aina ya maasi ya masikio. Tutatakikana kuhifadhi masikizi yetu kutokamana na mambo kadhaa, mambo mawili: kutokamana na kusikiza maneno machafu, alkalamu almuharram, fuhsh, maneno ambayo kwamba ni ya haramu, maneno kwamba ni ya uchafu, maneno ambayo kwamba ni si mazuri kwanza. Pili, makruhu alkalam, maneno ambayo kwamba au mubahu alkalam, maneno ambayo kwamba ni sawa kusikiza, ni halali kusikiza, lakini ni ya upotevu, ni ya kupoteza wakati, ni yasiokuwa na maana. Pia haya hutakikani kusikiliza. Sio mkawa wasikia maneno ya kipumbavu pumbavu, mkawa wasikia maneno ambayo kwamba si ya maana. Hayo yote ya athiri moyo wako, kama tulivyosema. Unajua kile unachokisikia hubaki katika moyo wako. Kesho yake ndio maana utasikia wanazuoni Alhabib Umar bin Hafidh atuambia kwamba kabla miaka 50 kule Tarim ilikuwa wazazi wanahifadhi watoto wao kutokwenda sokoni. Hata kama ni kijana amekuwa ni 15 years, anakatazwa kwenda sokoni. Sababu nini? Si kwamba hatakikaniwi atumike nyumbani, la, hatakikaniwi aende asikie maneno ya uchafu nje, asije baadaye akaleta yale maneno ndani ya nyumba. Kumhifadhi yule mtoto wako, asiangalia anaketi na watoto gani, anakaa na marafiki gani, maneno anayosikia ni maneno gani, kwa sababu yale maneno Mungu amhifadhi Sheikh letu Sheikh Fauzi alikuwa akituambia katika elimu, kando katika mambo ya haramu, asema idha izdahama alilmu fi udhunika izdahama fi famika, Ile elimu ikizahimiana, ikiwa itajazana katika masikizi yako, itajazana pia ile elimu katika mdomo wako. Yani ukisikia sana elimu, mdomo wako utakuwa unatoa maneno ya elimu na hikma na busara. Na kadhalika bilaks, ukisikia maneno ya uchafu sana, moja kwa moja wewe pia utakuwa ni mwenye kutamka, kwa sababu leo utasikia kama wewe ni mtu una dhauq, masikizi yako ni mazuri, unsikia mtu leo mara ya kwanza njiani atukana, utasikia vibaya katika moyo wako. Kesho ukamsikia tena atukana, kesho kutwa ukamsikia tena, mtondo ukamsikia tena, ukawa kila saa wasikia ile maneno machafu, mwisho utachukua kawaida, kitu cha kawaida. Kwa hivyo haitakikaniwi hali ifike huko. Imam Ali Al-Habshi babake alikuwa akimhifadhi yeye na ndugu zake, alikuwa hawaachiliwi katika mji wa Makka kwenda tu njiani kutoka, la, babake amewatengezea sehemu ndani ya nyumba, kama ni kucheza ni hapa, kama ni kutoka kwenda msikitini mpaka kwenda haram Makka, hawaatiliwi waende peke yao, la, watakuwa mwenyewe akienda nao. Kwa hiyo aogopa mwanawe apite njiani asikie maneno si ya sawa, yale maneno yabaki katika moyo wake, yabaki katika fahamu zake, awe baadaye kisha atakuja kutokwa na maneno machafu kama yale. Kwa hivyo tunahitaji kuhifadhi watoto wetu, kuhifadhi jamii yetu kutokamana na kusikiza maneno ambayo kama si masafi, maneno ambayo ni machafu, matusi. Nakwambia mtu amkuja mjini, kitu cha kwanza atakachokijua katika lugha yetu ni matusi. Yaani kitu cha kwanza mgeni atakujua katika lugha yoyote ile ni matusi. Subhanallah. Kwa hivyo tuhifadhi watoto wetu. Angalia ni mtaa gani unaishi, angalia watoto wako wanakaa na watoto gani, na marafiki zake ni kina nani, maneno anayosikia. Utaketi mtaa shekhe, nyumba nje wavutwa bangi, nje watu watukana, nje watu ni kula miraa. Mtoto yule atatokezea hali gani? Atakuwa na mwelekeo gani? Hakuna. Hakuna mustakbal kwa mtoto ambaye kwamba na ila man rahim Allah, lakini kwa wingi mustakbal wa mtoto kama yule ni yenye kupotea, isipokuwa ikiwa mzazi ni mkali, mzazi anawahifadhi watoto wake, amefanya juhudi, huenda kukatokeza natija nzuri, lakini kwa wingi ile environment inamwathiri yule mtoto. Maneno anayosikia kila siku ndio maneno atakuja kuyatamka mbeleni. Hivyo ya haramu kutosikiza na ya mubah ambapo kwamba ni sawa kusikiza, lakini ni ya upuzi, yasiokuwa na maana, haina haja kuyasikiza, bali epusha masikizi yako kutokana na mambo kama hayo. Kwa nini wahitaji kuhifadhi masikizi yako? Kwa nini uepushe masikio yako kutokana na kusikia maneno ya haramu, kutokana na kusikia maneno ya uchafu, kutokana na kusikia maneno ya sofa? Kwa nini uepushe masikizi yako kutokana na maneno hayo? Kwa sababu mbili. Kwanza, lima ruwiya anna almustami'a shariku almutakallim, kwamba hadithi imepokewa kwamba atakayesikiliza maneno yasiokuwa ni mwenye kuwa ni sharik, ni partner na yule aliyozungumza. Yani wewe yule aliyozungumza na wewe uliomsikiza, nyote ni partners katika makosa yale. Sasa ndio pale Mtume ama Allah Subhanahu wa ta'ala atuambia, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yanza'annaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Ukisikia wale ambao kwamba wanazungumza kuhusu aya zetu, wanatukejeli, wanatufanyia istihza, Mola atuambia ukiwasikia watu kama wale, fa'arid anhum, ondoka, usisikize, kaa mbali na wao. Kwa hiyo kwa sababu ukibaki, ukiwa utakubali kubakia na ukasikiza maneno yao, basi pia ni mmoja katika wenye kushirikiana na yeye katika madhambi kama yale. Amsikia mtu kwamba mimi nakaa tu mtaani, sizungumzi maneno machafu, lakini niko tu pale. La, washirikiana na wao. Madamu huwezi kuwakemea, huwezi kuwakataza, moyo wako mwisho utakuwa ni wenye kuenda na wao na kukubaliana na mambo ambayo kwamba wanaoyafanya. Yule mshairi asema, wasam'uka sun an sama'i alqabih, masikizi yako asema wasam'uka sun an sama'i alqabih kasawni lisani an nutqi bih fa innaka 'inda istima'i alqabih sharikun liqa'ilihi fantabih. Sema kwamba ukusikiza kwako masikizi yako haya, wasam'uka, masikizi yako yahifadhi kutokana na kusikia maneno mabaya. Kwa nini? Kasema kama mfano unavyokataza na kuhifadhi mdomo wako na ulimi wako kutokamana na kutamka maneno mabaya. Kwa nini? Fa innaka, kwa sababu wewe inda istima'i alqabih, pindi utakaposikiza maneno machafu, ni sharikun, unashirikiana na yule ambaye kwamba anayoyasema, sharikun liqailihi fantabih, chunga. Utahitaji kuhifadhi masikizi yetu kutokamana na maneno machafu na kukaa na watu ambao wanazungumza maneno machafu. Kwa hivyo sababu ya kwanza kwa nini tunahitaji kuhifadhi ni kwamba Ukikaa na mtu anazungumza maneno machafu, ukasikiza maneno machafu, wewe pia unashirikiana naye katika madhambi. Pili, anna dhalika yuhayyiju alkhawatir, kwamba yale maneno machafu yana, wenyewe wanasema ina turn on your feelings kwa Kiswahili. Sawa, kusikia maneno ya jins ya sexual words na nini tofauti, au kusikia maneno machafu mengine ambayo kwamba unayosikia mtaani, hayo yote yanakuletea fikra mbaya mbaya baadaye. Uanze kufikiria, moyo wako uanze kushawishika kufikiria ama kufanya kitu kichafu, kufikiria kufanya mambo mabaya. Hiyo yote inakuja na nini? Na kwamba wewe tangu mwanzo masikizi yako hukuyahifadhi kutokamana na mambo ambayo kwamba haifai kusikiza. Kwa hivyo inakushirikisha katika madhambi. Pili, inakuletea feelings ambazo kwamba sizo, inakuletea fikra ambazo kwamba sizo, kwa sababu tayari yale maneno yamemkinika katika kifua chako. Natija ya kusikiza maneno mabaya, natija ya kuwa tuhifadhi masikizi yetu ni kwanza kupata madhambi kwa yale makosa tunayoyafanya. Pili, kuzoea kusikia. Hii ndio mbaya zaidi, kuzoea kusikia machafu ikawa ni kama kitu cha kawaida kwako. Kusikia matusi, wenyewe kwamba siku hizi salamu ni kutukana, mtu anatukana, anambia maneno hayatamkiki, ndo salamu yao jamaa, vipi poa. Yaani ile vipi poa ni tusi tayari, anamtukana kwanza, ndo salamu yake. Kwa tayari haoni kwamba ni kitu kibaya. Kwa nini? Kwa sababu masikio yake ashazoea, tabia yake ishakacha na jambo kama hilo. Kwa hivyo tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi masikizi yetu kutokana na mambo machafu. Asema wadhaifu adati sama, ni nini kazi za, na zaidi masikio yanatumika katika kudiriki kitu ama kutambua ama kufahamu kitu. Ni ala, ni ada ya kufahamu kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'an? Wata'iyaha udhunun wa'iya, na itafahamu na itasikia maneno kama yale masikizi ambayo kwamba ni yenye kufahamu. Wa'iya yani ta'i alqawl, inafahamu yale maneno. Katika kazi ya masikio ni kufahamu, njia ya kuleta ufahamu katika bongo lako. Asema pia inayohitajika ni kwa alistimau ya Alquran, kusikiza Qur'ani, hadithi, visa vya watu wema, sera, kusikia kila ambacho kwamba hakiharibu moyo wako na viungo vyako. Huku ndo kuitwa ndo masikizi mazuri, sabau mahmud. Na mtu akisikiza maneno kama hayo anapata thawabu na ujira. Asema na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'an kusikiza Qur'an. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Pindi mtakaposikia Qur'ani inasomwa, basi isikizeni na muitegee sikio, la'allakum turhamun, huenda mkapata kurehemiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu kuna uzungumzo maneno ya kheri, sehemu kuna kumeashwa Qur'ani, kuzungumzwa hadithi, kuzungumzwa mawaidha, ni sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huteremsha rahma yake. Hapo ndipo wewe unatakikana upeleke masikizi yako, sio katika maneno machafu, katika sehemu chafu, katika mabaraza ya kuzungumza maneno machafu. Epusha masikizi yako, kwa sababu ni neema na ni amana Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Yatakikana kutoka kwangu mimi na wewe kuhifadhi amana kama hii, isiwe ndio chanzo cha mimi na wewe kuwa tunasikia maneno mabaya, ikawa haya masikizi ni sababu ya mimi na wewe kuingia motoni, ikawa haya masikizi ni sababu ya mimi na wewe kupotea katika njia ya haki, ikawa haya masikizi ni sababu ya mimi na wewe kuangamia kutokana na njia ya haki. La, lazima tuhifadhi masikizi yetu na tuyaepushe kutokana na kila la makosa. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tuliokadiriwa leo kuzungumza katika masala ya kuhifadhi masikio, atuhifadhi masikio yetu, masikizi yetu, ahifadhi kutokana na kila shari, atujalie wenye kusikiza maneno ya khairi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mola tujalie katika wale ambao kwamba ni wenye kusikiza maneno na wakafuata mema yake. Ndio pale katika wanazuoni tuambia Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una faya'lamun, tujalie katika wale wenye kusikiza wakajua, wayalamuna fayamalun, ni wenye kujua wakatenda kazi, wayamaluna fayukhlisun, ni wale ambao kwamba katika kufanya kazi kwao wanafanya ikhlas, wayukhlisuna fayuqbalun, na wale katika kufanya ikhlasi kwao Mola Subhanahu wa Ta'ala watakabali. Innahu waliyu dhalika walqadir alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.